Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online. Karibu sana mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online. Nikualikae, mimi ni Rashid Salim Mohamed na kipindi chetu ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Na kawaida mtazamaji, huwa niko naye SheikhSalumMsabah tukizungumzia mada nyeti na muhimu ambazo tunaamini kuwa zinaumiza vichwa, lakini kupitia Alfatah TV Online na kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja huwa tena si tatizo kihivyo, baada ya kupata ufafanuzi hapa kutoka kwa SheikhSalumMsabah. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, inaendelea vizuri bwana, na Al-Fatah inazidi kuning'arisha inshallah.
Asante, karibu sana. Alhamdulillah, Allah tuzidishie.
Amina inshallah.
Na sisi pia tunafurahi kwa uwepo wako zaidi. Watazamaji ambao wanakuangalia kila kona ya dunia wanazidi kutuandikia juu ya faida ambazo wanazozipata zaidi wanaoishi Ulaya, kwa sababu maudhui nyingi zinafanana na changamoto ambazo ziko Ulaya. Tunakwenda kimataifa na tunagusa maeneo yote. Tukushukuru sana,
Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie vitendo vyetu inshallah.
asante sana. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja nikiwa naye mwalimu wangu na mwalimu wetu kwa sote SheikhSalumMsabah. Tunataka kuangalia hapa, je, majini wana jinsia? Na iwapo hivyo ndivyo, je, binadamu anaweza kuwa na mahusiano na jini au binadamu anaweza kufikia hatua ya kumwoa jini au kuolewa na jini? Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwa kila binadamu anayemwamini Mwenyezi Mungu kulitambua ni kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa kuliko fikra zetu.
Naam. Naam.
Hivi tunavyoweza kufikiri sisi, mwisho wa kwetu kufikiri, hatujamaliza uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Aiwa.
Ni tofauti kabisa na mtu aliyekuzoea sana kama mke wako ndani ya nyumba akaweza kufikiria kuwa Bwana Rashidi kwa sasa hivi hana uwezo zaidi ya shilingi 100,000 mfukoni mwake.
Naam.
Anaweza kukukadiria, lakini sisi hatuwezi kumkadiria Mwenyezi Mungu uwezo wake ulivyo.
Naam.
Na moja katika vinavyotufanya tufahamu hili ni kuwa ameumba viumbe tofauti katika namna tofauti. Kaumba binadamu, kaumba majini, kaumba malaika, kaumba wadudu, kaumba wanyama. Na kwenye ulimwengu wa wadudu na wanyama, sema unavyotaka hutomaliza. Ziko aina kwa aina za wanyama na ziko aina kwa aina za wadudu. Sasa leo tuko kwenye suala la majini.
Naam.
Ni aina nyingine kabisa ya kiumbe. Maanake jini ukimtia katika upande wa malaika hawi malaika, na ukimtia kwenye upande wa binadamu hawi binadamu. Kwa sababu binadamu ameumbwa, lakini anaonekana, anazo hisia na watu wanaweza kumhisi, na anaweza kuwa mwema na anaweza kuwa mwovu. Ana mahitaji, anakula, anakunywa, anachoka, anapumzika, anafanya vitendo vya kijitu kizima, anazaana, anapata watoto katika hali ya kawaida ya maumbile yake. Malaika hawaonekani, hawana jinsia, si wanawake si wanaume, hawali hawanywi, na kwa hivyo hawaendi chooni. Maana chanzo cha kwenda chooni ni kula na kunywa.
Naam.
Hawendi, hawafi, hawazaliwi, wako katika namna tofauti.
Naam.
Halafu hapa katikati pana hao majini ambao wanazo sifa za kibinadamu, wana jinsia kike na kiume, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanaamka, wana wema, wana ubaya, lakini hawaonekani.
Naam. Kwa tofauti ya binadamu na majini ni kuonekana kutokuonekana.
Moja kubwa hilo. Na la pili, material kilichowatengeneza majini sicho kilichowatengeneza binadamu.
Naam.
Kwa mujibu wa itikadi za dini na ufahamu wa aya za Qur'ani, majini wametengenezwa kutokana na moto, binadamu katengenezwa kutokana na udongo, lakini malaika wametengenezwa kutokana na nuru.
Okay.
Sasa kama vile kwenye majini ile hisia hasi, negative attitude iko zaidi na nguvu zaidi kuliko kwenye malaika. Malaika kuna chanya tu, kuna positive attitude kwa malaika. Yaani kwa malaika kuna upande wa faida zaidi, kwa majini kuna upande wa hasara zaidi, kwa binadamu yuko kati na kati baina faida na hasara. Kwa hivyo kwanza ule muundo wenyewe wa maumbile ya hivi viumbe peke yake unapelekea kuwepo na utofauti. Lakini sasa ikiwa majini wana jinsia, je, jinsia ya kijini inaweza kuitaka jinsia ya kibinadamu?
Naam.
Au jinsia ya kibinadamu inaweza kuitaka jinsia ya kijini? Na ikiwa inaweza, yanafanyika hayo? Na yakisha kufanyika yanazaa nini? Ndio yale maswali uliyoyauliza.
Naam.
Yakifafanuka yanatupeleka kwenye vipengele kama hivi. Wanazuoni wamepishana. Baadhi ya wanazuoni wanasema haiwezekani kabisa kuwepo mapenzi ya kimwili baina ya jini na binadamu, kwa sababu hizi ni aina mbili tofauti na maumbile yake tofauti na mahitaji yake tofauti, kwa hivyo haviwezi kuingiliana.
Tofauti.
Haiwezekani binadamu akamtamani jini wala jini akamtamani binadamu, kwa sababu wametengenezwa katika namna tofauti na njia zao ni tofauti.
Naam. Tofauti.
Hawa wamekataa kabisa. Lakini wako wanaosema inawezekana, kwa sababu mbona leo tunaona binadamu anaweza akafanya mapenzi na mbwa, au anaweza akafanya mapenzi na farasi au punda au ng'ombe au mbuzi, ambazo ni jamii tofauti. Wale ni wanyama, hawa ni binadamu. Kwa kama limewezekana baina ya binadamu na mnyama, kwa nini lisiwezekane baina ya binadamu na jini?
Lakini wale wanaonana, huyu mwanadamu aliyekebei katika machafu anamwona kuwa huyu ni mbuzi.
Ndio wale wanaokataa kuwepo hilo jambo wanasema hapa katika binadamu na mnyama kuna hayana, kuna kitu kinachoshuhudiwa, lakini kwenye jini huko hakuna kinachoshuhudiwa.
Naam. Ayo, okay.
Ndio point yako.
Naam.
Lakini wale wanaokubali sasa, maana nasema kuna mvutano, na sisi hatuko hapa zaidi kusema nani kapatia nani kakosea.
Naam.
Sisi tuko zaidi katika kuelimisha kwamba wale wanaosema kwamba hakuna kabisa mfanano, wanasema yule jini ili aingie katika mapenzi ya binadamu anajibadilisha, anajipeleka katika umbile la binadamu au umbile la mnyama ili aweze kukidhi mahitaji na yule binadamu mwenziwe.
Naam.
Lakini akibaki katika maumbile yake yale yale kama jini na mwanadamu akabaki kwenye maumbile yake kama binadamu, hapataweza kutokea mapenzi baina
Na tumekuwa na uzoefu mara nyingi, hasa tunaobahatika kwenda kwenye visomo mbalimbali, na nitanabaishe pia, huenda ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanaweza wakayabeba haya vibaya. Toka hapo wengi walikuwa wanaoelewa wanafikiria Uislamu ni dini ya mashetani na majini.
mashetani ndio wanaeneza hivyo.
Lakini pia naam, pia tumekuwa tukiona katika makanisa mbalimbali wachungaji wakiombea watu wenye mashetani, na tunapofanya visomo mara nyingi unamkuta mtu anapandisha shetani, anakwambia ana jini mahaba, yule jini amemuoa muda mrefu na mambo kama haya tumekuwa tukiyashuhudia. Lakini siku ya siku tukija kisheria, dini ya Kiislamu inazungumziaje juu ya jini ambaye kajivisha sura ya mtu mwingine, siku ya siku ana mahusiano na mtu na amempotezea mambo mengi katika maisha yake? Uislamu unazungumziaje?
Sawa. Kwanza hilo ulilotanabahisha hilo la kwamba tusituhumiane hapa baina ya dini na dini katika suala hili, kwa sababu dini zote zinakubaliana kuwepo kwa majini.
Naam. Naam.
Sisi tunakubali na wao wanakubali.
Wanakubali.
Sasa suala kwamba ikiwa mtu amesumbuliwa na jini au shetani na kumsaidia atoke kwenye huo usumbufu, pia sote tunakubaliana kwamba kazi hiyo inafanywa na dini katika kumtoa mtu kwenye usumbufu.
Naam.
Sasa sababu za kutuhumiana mimi sizioni. Tunapishana njia tu, huyu anapita njia hii na yule anapita njia ile katika kulishughulikia tatizo la aina moja. Kwa kutupiana tuhuma hakuna maana yoyote.
Naam. Naam.
Lazima tukubaliane kuwa viumbe hawa wapo na kwamba sasa likitokea tatizo tutafute mbinu za kuondokana na tatizo hilo. Lakini tunakuja kwenye yale tuliyosema kwamba ikitokea mtu akafanya mapenzi na kiumbe asiyeonekana, inakuwa vipi? Tuseme inakuwaje? Tunajaribu kutafuta picha. Hili linataka wataalamu zaidi walioshughulika na yale mambo, lakini taaluma zinasaidia kusema kuwa katika hali halisi jini na binadamu wanashirikiana kwenye mawazo zaidi kuliko kwenye uhalisia. Yaani kwa kifupi, ukisikia jini mahaba kampamba mtu, manake kaingiliwa kwenye mawazo yake, anapenda kitu ambacho hakipo au hakionekani. Sasa anatoka kwenye lile lengo, sababu lengo ni binadamu waoane, wazaane, waishi, tuendeleze jamii yetu. Halafu yeye anaondoka kwenye lengo lile, anakwenda kutafuta kiumbe ambaye si utaratibu wake kuingiliana kimapenzi, halafu anakamata. Ndio sasa anakusema mtu kaoa mbwa kule Ulaya, au mwanamke kaolewa na mbwa. Sasa chochote kinachotafutwa katika ujenzi wa maisha baina ya binadamu na binadamu pale hakitopatikana, litakuwa lengo limepotea la kuja duniani.
Naam.
Kule kwenye Biblia inasema mkazaane mkaujaze ulimwengu. Sasa lengo la kuzaana na kujaza ulimwengu litakuwa halipo.
Na hata kama tutazungumzia kuzaana, kutakuwa uzalishaji mali utakwendaje, uendeshaji wa huduma utakwendaje, yatakuwa ni mambo tofauti. Kwa hiyo tunapoteza lengo. Ni sawa sawa na kusema mwanamke anataka kuolewa na farasi au kuolewa na punda. Sasa itakuwa nani namfuga mwenziwe, nani namhudumia mwenziwe, halafu kizazi kitakwendaje hapa? Huduma zinakwenda vipi hapa? Madhumuni yote ya ndoa yataharibika kwa kuweka jamii zilizokuwa haziwezi kuoana. Kwa vyovyote vile, katika Uislamu hoja yenye nguvu ni kwamba haifai kufanya mapenzi na mambo ya majini.
Majini wanatumia hadaa, wanatumia hadaa, wanatumia vishawishi, wanatumia vitu vingi sana. Na naamini wengi ambao wako katika uhusiano huo wa kifikra hawakufanya kwa ridhaa zao. Nini mtu afanye ili kujikinga na mahusiano haya ya kijini? Makijini wakati wengine wameingia kwenye ndoa za watu, wanachukua wake za watu bila ridhaa. Yule aliyeoa kisheria hapati kile kitendo cha ndoa, lakini mwanamke anaweza kujikuta yuko peke yake, lakini anapata raha ambayo hajawahi kuipata. Nini kifanyike, Sheikh?
Ndio. Ikitokea hivyo, kwanza binadamu aliyepatwa tatizo hilo hatumlaumu kwa sababu hakulitaka, limekuja.
Naam.
Lakini mara nyingi anapotokea jini kuingia kwenye mapenzi ya binadamu, panakuwa na udhaifu kwa upande wa binadamu. Kwa sababu mbona watu wengi hawapati tatizo hilo? Mbona ndoa nyingi ziko salama, hazijaingiliwa na majini? Zipo zilizoingiliwa na majini au mapenzi yaliyoingiliwa na majini, lakini ukienda kwenye takwimu walioingiliwa na majini na waliokuwa hawajaingiliwa na majini, idadi kubwa iko wapi? Ni wale ambao hawajaingiliwa na majini. Si tatizo la kila mtu hili, ni tatizo la baadhi ya watu. Sasa kama ni tatizo la baadhi ya watu, kwa nini limetokea? Inawezekana kabisa kuna udhaifu kwa upande wa yule binadamu pale, akatoa mwanya wa lile jini kuingia. Na ndio kazi kubwa ya watu mabingwa katika taaluma hii, kushughulikia lile tatizo na kuonesha wapi kampa mwanya mpaka akapenya. Na wakisha kujua ule mwanya, wanauziba mwanya ule kwa taratibu zake na wanalimaliza tatizo hilo kwa taaluma zao.
Moja ya kesi ambazo nimewahi kuzishuhudia na zikaleta mgogoro ni pale alipoolewa binti mmoja, na siku ya pili kama zilivyo ada za Waswahili, sisemi ada ya Kiislamu, ada za Waswahili, baada ya kwenda kumkuta na ule binti walimkuta heshima yake ilikuwa imeshatoweka kabla ya ndoa yake, lakini baada ya kudadisi upande wa familia na kuzungumza na binti, zikaja taarifa na minongono kuwa binti yule heshima yake iliondoshwa na jini mahaba. Ili upate mengi mtazamaji, na zaidi ya hayo usikose kuwa nasi kupitia Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nilikuwa niko naye SheikhSalumMsabah. Hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Nakushukuru sana Sheikh.
Asante, asante.
Asante sana.
Jazakallahu khair.
Amen.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.